Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ambavyo umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipata hizi ambazo nakujuza kila wakati na kila muda. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako, nitayasoma muda wote na wakati wote. Kikubwa zaidi ni nyota wa AS Vita Djuma Shaban amesema kuwa akijiunga na klabu ya Yanga baada ya utaratibu wa dili lake kukamilika atahitaji kuvaa jezi nambari 21. Beki huyo raia wa Kongo inaelezwa kuwa amemalizana na mabosi wa Yanga kwa dili la miaka miwili, ambapo amesema kuwa akija anahitaji kuvaa jezi namba 21 katika kikosi cha Young African. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza kuwa dili lake na AS Vita linameguka Juni 30, hivyo ikiwa atakuja Bongo basi atafanya kazi na mabosi wake wapya kwa ajili ya kuyatafuta mafanikio zaidi katika soka na katika kipaji alichokuwa nacho. Kwa upande wa wachezaji wa Simba ameweka wazi kwamba hakuna ambaye anamvutia kwa sasa licha ya kikosi hicho kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kumvutia katika michezo mbalimbali, akiwa anamaanisha Morrison, akimaanisha Luis Jose Miquissone, wote hakuna hata mchezaji mmoja anayemvutia katika soka la Tanzania au katika soka la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota huyu Djuma Shaban ameshasajiliwa katika kikosi cha Young Africa, ambapo Harris aliweza kuzungumza na mabosi wake wa AS Vita kipindi ambapo wanaendelea kufanya usajili huo, lakini ikumbukwe kwamba Juni 30 ndio anamaliza mkataba wake na AS Vita, basi mpaka hapo anaweza kutoa Bongo na namba yake amesema iwe nambari 21 kwa ajili ya kuendelea kulisakata kabumbu katika klabu ya Young Africa. Kikubwa zaidi tumtazamie ambapo akifika katika klabu hiyo ana yapi ya kuwaonesha mashabiki au ana yapi ya kuwaonesha viongozi wa Young Africa, lakini pia anaweza kumridhisha kocha wa Young Africa ambaye ni Nasri Nabi, ataweza kumpanga katika kikosi cha kwanza au kikosi cha pili kwa ajili ya kuona mafanikio ya mchezaji huyo ambaye ni Djuma Shaban anayetokea katika timu ya AS Vita. Juni 30 anavunja mkataba wake na AS Vita. Kuanzia hapo tutarajie lolote kumuona ndani ya Bongo, lakini akumbuke tu au alitukumbusha kwamba anahitaji kuvaa jezi nambari 21. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hili. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Mimi nitapita nao muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea hizi muhimu ambazo nakujuza kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie maoni yako, nitasoma muda wote wakati wowote.